Nipo na meneja wa Young Africans Walter Harrison. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Nataka tuzungumze naye masuala mawili matatu ambayo yanahusiana na kikosi chake. Meneja, habari yako?
Salama kabisa dada.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema, alhamdulillah, tuko poa.
Nimefurahi kupata nafasi ya kuja kuwatembelea mkifanya mazoezi.
Karibuni sana, karibuni sana Young Africans, sisi ni familia. Tunawapokea wote ambao wanakuja kwetu.
Shukrani sana meneja. Jana tumeiona draw jana kipangwa kwa uzuri kabisa ligi ya mabingwa. Mmeitazama naamini kwa uzuri, timu ambazo mmepangiwa ni rafiki kwenu, kuhakikisha mnaweza mkafanya vizuri na kutinga hata robo fainali.
Kila kitu kinawezekana na ukiangalia draw ilivyokuwa ilivyoendeshwa, timu ambazo tumepangiwa nazo hakuna mchekea hata mmoja. Ukiangalia wote wana historia ya kuweza kubeba kombe, kuwa na mafanikio zaidi ya kwetu kwenye mashindano husika. So tunaichukulia very serious, lakini tukiwa tunajua kabisa kuna kazi ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya na kazi hiyo ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya inawezekana. Kwa hiyo baada ya draw sasa hivi inaanza mikakati ya kuhakikisha sasa tunaendea mchezo baada ya mchezo ili mwisho wa siku tuweze kufikia pale ambapo tunapataka, ambapo ni kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Niliona mmefurahia baada ya kuwaona Al Hilali ya Sudani kwa mara nyingine tena.
Nani alifurahia?
Niliwaona wakina Ally Kamwe.
Wakina nani? Okay.
Wachezaji wako vipi, hawajafurahia?
Hamna mtu ambaye anaweza akafurahia kwa sababu it's going to be a battle. Na watu wanaweza wakafikiri kwamba inaweza ikawa ni rahisi, lakini sio rahisi kama ambavyo wanafikiria.
Tunadhani.
Football inahitaji kupewa heshima yake na inahitaji mikakati madhubuti sana ili kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kufanya vizuri na kupata mafanikio ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kuhakikisha kwamba una technical bench bora, una players bora, una mipango mizuri ya kuweza kuhakikisha timu inafika sehemu husika na kuweza kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kucheza mchezo. So yote hayo yana count. So hakuna kitu chochote ambacho kinaenda kuwa kirahisi kwenye kundi lile. Yes.
Ukiachana na makundi, wachezaji baadhi wa Yanga wao katika majukumu ya timu zao za taifa. Kwa sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Nimeona hapa mlikuwa mkifanya mazoezi.
Yeah, mazoezi yanaendelea kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuitwa kwenye timu za taifa kwa ajili ya kuendelea kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Simba tarehe 19. So hiyo ndio hali ambayo inaendelea kwa sasa. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye same level na wale ambao wako kwenye national team, kwa sababu wale ambao wako kwenye national team sasa hivi watakuwa wana train na timu zao, na sisi ambao tunabaki huku tunafanya vivyo hivyo ili kuwe na uwiano mzuri na wale ambao wako kule, tunapokuja ku regroup baadaye kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo tuwe kwenye uwiano mzuri wa utimamu wa mwili na match fitness kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo husika.
Mnaelekea katika mchezo ambao mnakwenda kukutana na watani zenu ni Simba, ni hata siku moja hujawahi kuwa mchezo mwepesi. Mnazungumza nini na wale wachezaji ambao katika timu za taifa hususani kuhakikisha wanajilinda na kuhakikisha wako pia salama kuelekea mechi hiyo?
Hatuchukulii mchezo huo kama mchezo tofauti na mingine pindi inapokuja watu kuweza kutekeleza majukumu yao, kwa sababu mwisho wa siku kama unamwambia mtu ajilinde, na maana hawezi akajitoa kwa 100% kwenye timu zake ya taifa, which is not kitu ambacho sisi tunafanya. Wanatakiwa wajitoe kuhakikisha kwamba wanazitumikia vizuri timu zao za taifa na mwisho wa siku waweze kurejea, na sisi tunaamini watarejea salama na tutakuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kwenda kucheza mchezo husika.
Neno lako kwa wanayanga?
Wamekuwa wakituamini na kutupa support kubwa sana. Mi naamini bado wanafanya hivyo, na sisi tunaahidi kwa yale ambayo tayari tumeshayafanya tutaendeleza zaidi ya ambavyo wao wanategemea, na mwisho wa siku tuweze kufurahi na kuandika historia pamoja.
Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.
Asante.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Walter Harrison, meneja wa Young Africans, akituelezea kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ambako tunafahamu tupo katika breki fupi ya kupisha ratiba ile ya michezo ya kufuzu michuano ya AFCON kwa kule nchini Morocco mwaka 2025, na mechi ijayo ya Young Africans ni dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri siku hiyo ya tarehe 19. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adamu Almasi.